Naam, pale popote pale ulipo mpenzi mtazamaji wa runinga hii ya MBCI, karibu sana ndani ya MBCI Wikendi ni kujuza mambo yalivyo, lakini kabla ya taarifa zenyewe tupate vidokezo.
To work with them all the way.
If we can't agree as brothers, how do we...
Viongozi wa eneo la magharibi mwa nchi waamua kuongea kwa sauti moja kwa minajili ya kuimarisha umoja wa wananchi wa eneo hilo.
We are better off sharing wealth that we create together than protecting poverty.
Tujenge daraja mpakani na si vikwazo kwa wananchi wa Afrika Mashariki, asema Ruto. Naam, kwa mara tena karibu nikujuze mambo yalivyo. Langu jina ni lile lile Wilson Kamiti, na mwenzangu katika lugha ya ishara sio mwingine bali ni Gladys Udur. Na taarifa za leo zinaanza hivi: huku wito ukizidi kutolewa kwa viongozi kutoka magharibi mwa nchi kuja kwa pamoja na kuafikia msimamo mmoja kisiasa. Sasa viongozi hao wakiongozwa na seneta wa Bungoma Moses Wetangula, kiongozi wa chama cha ANC Musalia Mudavadi na waziri wa ugatuzi Eugene Wamalwa walikutana jana eneo la Lurambi, ikiwa ni ishara yao kuitikia wito huo. Ni mkutano ambao uliweza kuhudhuriwa na zaidi ya wabunge 20 ambao kwa pamoja wanaunga mkono juhudi za viongozi hao kuja pamoja na kutatua tofauti zao, ikiwa ni hatua moja ya kuunganisha jamii ya Waluhya.
Na for them to achieve agenda.
Katika shule ya upili ya Mwangaza iliyoko Kakamega, kwenye hafla ya shukrani iliyoandaliwa na mbunge wa Lurambi Titus Khamala, Seneta Wetangula alitaja changamoto ya uongozi mbaya kama kikwazo katika juhudi za kutoa mwelekeo kwa jamii ya Waluhya.
Shida yetu si nyinyi, shida yetu ni sisi. Wananchi hamuna shida, ni mwelekeo ndio mnataka.
Hata hivyo, hakusita kusema kuna wale ambao aliwataja kama maadui wangetaka kuona azma yao kushirikiana ikitokomea, akiongeza kuwa sharti kabla ya mwaka 2022 jamii hiyo iwe imekubaliana atakayewakilisha katika masuala ya siasa wakati huo.
As we sit together, our enemies are also planning. As we talk, our enemies are also getting ready to divide us. Hiyo ndio huwa wanafanya. Hata tukitoka hapa leo, watu wataanza kupiga simu. Oh, Musalia kuja nikufanyie hii, Weta kuja nikufanyie hii. Those temptations, we shall resist them fully.
Waziri Eugene Wamalwa kwa upande wake alisema kama viongozi kutoka magharibi mwa nchi wameafikiana kuungana na kufanya kazi kwa pamoja.
We are going to work together. Na mkituona hivi, sisi tumeamua ya kwamba tutatembea pamoja, ya kwamba tutafanya kazi pamoja. Sikujikwaa ndio kujua vile kutembea jamani. Mtoto akianza kutembea si anajikwaa kidogo. So let not your hearts be troubled. We are decided, na sisi tumesema mkituona hapa is not for today.
Msimamo sawia ulitolewa na Musalia Mudavadi aliyekariri wito wa kuungana kama viongozi wa magharibi mwa Kenya ili kupata uzito kisiasa.
Nataka nihakikishie ndugu zangu hapa, I am ready to work with them all the way. Tushikane na Eugene Wetangula, ndugu yangu Abumula, sehemu yote Washali, kila mtu. Let us pull together. Mmoja wao akipata, mimi nimepata. Tulisema let us now communicate to our people through actions and not just words.
Tulikuwa tunakuja hapa tukisema NASA hawa, NASA Eugene, NASA Uhuru, NASA Ruto. Mimi sikujua Uhuru na Ruto ndio wanaenda kunasa Raila.
Azma ya viongozi hao imeungwa mkono na viongozi wengine kutoka eneo hilo wakiwemo baadhi ya wabunge.
Nikiona viongozi wetu hawa wakiwa hapa, Mheshimiwa Musalia, Mheshimiwa Wetangula, Mheshimiwa Eugene, Mheshimiwa Rashid Echesa, nikiwaona hapa najua sasa nyumba ya Mulembe imeanza kushika mwendo mzuri.
Kama jamii ya Western hatuwezi kushinda upresident kama tuko peke yetu, lakini tuweze kutengeneza alliance Na watu wengine, lakini hiyo alliance iwe ambayo inaweza fanya watu wa Western wakuje pamoja na wakuwe na nguvu. Mnanisikia? Tukitaka kuokoa nchi hii yetu, sehemu hii ya Western, kujani pamoja, wacheni tuwe na one language, sauti moja, tutembee pamoja, tutafute kiti ya rais.
Uongozi kusaliwa, lazima mrudi nyumbani muhesabiane. Leo hivi Bishop, tuko nyumbani tunachukua hesabu ya Waluhya.
Basi hao ni viongozi kutoka magharibi mwa nchi ambao wamesema ya kwamba watafanya kazi kwa pamoja. Naibu Rais William Ruto amewataka vijana kuchukua nafasi bora katika jamii na kuendeleza ajenda ya maendeleo barani Afrika kwa minajili ya ukuaji wa uchumi wa bara hili.
We are great believers in the political federation of East Africa. And we hope that Uganda will help us achieve that political federation sooner than what you have proposed.
Wanasiasa mbalimbali pamoja na watu mashuhuri barani Afrika walijumuika pamoja kujadilia mustakabali wa hali ya kibiashara ya siku za baadaye katika ukanda wa Afrika Mashariki. Mgeni wa heshima kwenye kongamano hili lililofanyika jijini Kampala nchini Uganda akiwa ni Naibu Rais William Ruto aliyesema uthabiti wa bara Afrika ni kujiimarisha katika ulingo wa kibiashara.
European Union have put together 27 countries, half a billion people, and they negotiate as one. Why are we finding it difficult? Yet they have bigger stakes. They have a bigger economy.
Kwa mujibu wa Naibu Rais, uingizaji wa bidhaa kutoka Uganda hadi humu Kenya kumeongezeka na kwamba jitihada zinazowekwa ni kuimarisha daraja katika maeneo ya mpakani na si vikwazo.
We are better off sharing wealth that we create together than protecting poverty.
Waziri wa Biashara, Viwanda na Mashirika wa nchi ya Uganda, Amelia Kyambadde, alisisitiza umuhimu wa kuangazia hali ya utangamano baina ya wananchi wa mataifa wanachama.
Can a Ugandan go to Burundi or Rwanda or South Sudan and work there? We need to address that.
Aidha, Naibu Rais akiongea katika hafla ya mwaka huu ya utoaji wa tuzo kwa wajasiriamali wachanga, aliwataka vijana kuweka bidii kuimarisha maisha yao. Alisema ni muhimu kwa vijana kujipa ufahamu wa kutosha kuhusu mbinu bora za uzalishaji na ubunifu katika sanaa ambao utakuwa wa manufaa makubwa kwao. Alisema Kenya imetilia mkazo kufufua mafunzo ya kiufundi yaliyotelekezwa na kusahaulika kwa minajili ya kuafikia ajenda kuu nne za serikali ya Jubilee.
We are among the first 22 countries that signed into the Africa Continental Free Trade Area. And so there is tremendous progress in the relations between Uganda and Kenya, whether you're talking about matters people to people, business to business, government to government. We are all weaved up into one.
Naibu Rais alikuwa ameandamana na baadhi ya viongozi kutoka humu nchini akiwemo gavana wa kaunti ya Turkana Josphat Nanok miongoni mwa wengine.
European customers find that very expensive, funny enough. And here we are lending at 25 to 30% depending on which country you are in. There is something fundamentally wrong.
I have serious reservations because of governance issues. We have term limits in other countries, including Rwanda, but we don't have term limits in Uganda.
Enaeli Luseno, MBCI Wikendi.
Na mtazamaji, na kwa taarifa hiyo ambayo imeweza kuandaliwa na mwanahabari mwenzangu Enaeli Luseno, sasa tunaingia katika sehemu ile ya maoni yako na swali ambalo nakuuliza usiku wa leo. Wananchi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki wanafurahia matunda ya umoja huo? Je, wananchi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, mtazamaji, wanafurahia matunda ya umoja huo? Maoni yako hayo unayatuma kwa nambari ile ile ya 0721 105 105, na kabla yangu kuondoka hapa nitakuwa naangazia baadhi ya maoni hayo. Sasa tupate semi za siku, kisha nikujuze mengi zaidi.
European Union have put together 27 countries, Half a billion people, and they negotiate as one. Why are we finding it difficult? Yet they have bigger skills. They have a bigger economy. We are better off sharing wealth that we create together than protecting poverty.
Naam, tunasonga mbele mtazamaji na taarifa zaidi, ambapo kufuatia kifo cha katibu mkuu wa zamani wa Umoja wa Mataifa Kofi Annan, viongozi wa dunia wameendelea kutoa rambirambi zao. Annan alishinda tuzo la amani la Nobel katika mwaka 2001 na amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 80. Alikuwa akipokea matibabu katika hospitali moja nchini Uswizi.
Kofi Annan daima atakumbukwa katika kumbukumbu ya historia ya Kenya kama kiongozi aliyesaidia kuleta amani nchini kufuatia vurugu za mwaka 2007-2008. Viongozi wakuu wa kimataifa na humu nchini wameendelea kutoa rambirambi zao kwa familia ya Kofi Annan. Kinara wa NASA Raila Odinga amemtaja Kofi Annan kama rafiki mkuu wa Kenya aliyeleta makubaliano baina yake na rais wa zamani Mwai Kibaki.
President Kibaki and Prime Minister Odinga. We look to them to steer this difficult process of nation building.
Kofi Annan is a great friend of Kenya. As you all remember, when this country was on the precipice of tipping over, it was Kofi Annan who led the mission that intervened and reconciled our people and ended up with the signing of a peace accord, which translated into the formation of a grand coalition government.
Viongozi wa magharibi wakiongozwa na Moses Wetangula amemtaja Kofi Annan kama kiongozi aliyeleta mwamko mpya wa mabadilisho ya katiba nchini.
Able to resettle the IDPs, able to deal with the perpetrators of violence at the time, but above all, he helped this country to embark on a roadmap for bringing a new constitution. And one of the critical pillars of the Kofi Annan product from Serena was the establishment of the TJRC, which looked at all historical difficulties, including but not limited to historical injustices that this country has gone through that has terrorized and traumatized people of this country, and a report was made and tabled in Parliament.
Waziri wa Ugatuzi Eugene Wamalwa alikuwa na haya ya kusema.
Ndugu yetu Musalia Mudavadi alikuwa pale na wenzao, walikaa na Kofi Annan wakarejesha amani katika taifa letu, tukawa na handshake. We wish him well, tunasema pole kwa familia yake, lakini to honor him, let us say that the handshake ambayo imekuwa tarehe 9 baada ya uchaguzi uliokuwepo, let us strengthen it, tulete taifa hili pamoja, we heal our country.
Mkurugenzi wa Umoja wa Mataifa alimsifu Kofi Annan kama aliyependa amani.
He was a peacemaker. He was always in the forefront of trying to help people. It's devastating for me personally. He was a mentor, he was a role model, he was a friend, and part of my life, both professional and personal. And when I say that, I am also very aware of the fact that this is true for so many others of my colleagues and people around the world.
Nikiripotia MBCI Wikendi, miye ni Ruth Chege.
Naam, mwanabiashara mmoja anakadiria hasara kubwa. Hii ni baada ya moto kuteketeza mabasi 13 ya uchukuzi wa umma. Mali ya mwanabiashara huyo yalikuwa yameegeshwa kwenye karakana iliyoko eneo la Juja, barabara ya Kenyatta. Tupate taarifa hiyo.
Mabasi haya yaliyokuwa yakimpa mwanabiashara huyu riziki sasa yamebaki mabaki haya kufuatia mkasa wa moto unaoelezwa kuanza majira ya saa 9 usiku. Hadi sasa bwana huyu Joseph Kamau ambaye hajabaini hasa chanzo cha moto huo uliomfanya fukara, ila anashukuru kwamba uliwashwa kimakusudi.
The fire has burnt almost all the buses. By now, I think as a human being, these buses, as my investigation, were burnt.
by somebody with a certain intention, but the police are doing their work.
Kijana anayechunga karani hii anasema aligutuka usingizini kufuatia kelele kubwa, na huku naye akibaki kujiuliza kulikoni.
Mi nilikuwa nimelala, nikaamshwa na ile moto kuanza kuripuka kuripuka. Venye tu nilifungua mlango kutoka, nikapata kila basi iko na moto, basi zote na lori moja iko huko nyuma, lakini moto singeweza kuzima mimi mwenyewe.
Mmiliki Kamau anasema amemwachia Mungu kushughulikia na waliomfanyia kitendo hiki kama anavyoamini, huku polisi wakianzisha uchunguzi kubaini hasa kilichojiri.
What I can say is that God gives and He knows the reason. And I would pray for those who plant and those who burnt to be saved.
Hasara kweli kweli. Sasa tunarejelea sehemu ile ya maoni yako na swali ambalo mtazamaji na kuuliza usiku huo leo. Je, wananchi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki wanafurahia matunda ya umoja huo? Swali ambalo nakuuliza usiku wa leo kama vile ambavyo unatazama kwenye kioo cha runinga yako ni je, wananchi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kulingana na wewe wanafurahia matunda ya umoja huo? Maoni yako hayo mtazamaji unayatuma kwa nambari ile ile ya 0721 105 105. Na kabla yangu kuondoka hapa nitakuwa naangazia baadhi ya maoni hayo. Sasa tupate takwidi za sauti.
Katika takwidi za sauti hii leo tuangazia neno kamata ndindindi. Neno hili lamaanisha kamata kwa nguvu au imara. Katika sentensi utasema, yule mchopozi alijitahidi kujivuta lakini akashindwa kwa kuwa alikuwa amekamatwa ndindindi na watu waliokuwa wamemshika.
Huku swala linalohusiana na madai ya baadhi ya wabunge katika bunge la kitaifa kuhongwa ili kutupilia mbali ripoti iliyowasilishwa bungeni kuhusiana na sukari iliyodaiwa kuwa na sumu kuingizwa humu nchini likizidi kujadiliwa, seneta wa kaunti ya Nandi Samson Cherargei amependekeza kuchunguzwa kwa wabunge kuhusiana na jinsi walivyoangazia ripoti hiyo. Akizungumza katika eneo la Chepterwai, eneo bunge la Mosop, wakati wa hafla moja ya kuchangisha pesa, seneta huyo amesema kuwa tume ya maadili na kukabiliana na ufisadi humu nchini EACC inafaa kuwakamata wabunge wanaodaiwa kuhongwa wakati wa kujadiliwa kwa ripoti hiyo.
Kama kuna watu walikula mlungula, baadhi ya wajumbe, let them be investigated by independent authority. Si ile powers and privileges. Kama kuna mjumbe alishukua 10,000 kule kwa toilet za bunge, ashikwe mara moja, afunguliwe mashtaka. Lakini wenzangu wajumbe wananifurahisha. The only time members of parliament are united ni wakati wana describe how to kuharibu devolution, wanataka kuingilia mambo ya devolution na CDF, wakati ya kuscrap Senate. That is the only time National Assembly is united.
Naam, na mtazamaji, kuhusiana na swali ambalo nimekuuliza katika kitengo kile cha maoni yako, kabla ya kuendelea na taarifa zaidi, ni kuhusiana na swali ambalo nauliza usiku wa leo la wananchi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki wanafurahia matunda ya umoja huo. Kulingana na wewe, umoja ule wa Afrika Mashariki. Nikiangalia naona ya kwamba kuna watu ambao wanazidi kutuma jumbe zao hapa na maoni yao, kama huyu ambaye anasema toka Amani Jackson kutoka Malindi, anasema ya kwamba anaona kama Wakenya wanadhulumiwa na wenzao kutoka kule Uganda na Tanzania. Mfano Migingo Uganda inawanyanyasa Wakenya mbaya sana, halafu Tanzania nayo yapiga mnada ng'ombe wetu na kuchoma vifaranga vya kutoka Kenya. Hakika hamna manufaa kabisa, ndivyo anavyosema huyu kutoka Malindi. Na pia kuna mwingine hapa ambaye anasema wanafurahia ni John Milimo kutoka kule Mtobili. Tukisonga mbele mtazamaji, ni kwamba viongozi katika kaunti ya Nyeri wamewataka walimu kusitisha mgomo wanaoratibu mnamo Septemba mosi kulalamikia masharti ya TSC, wakisema kwamba mgomo huo utatatiza shughuli za masomo za muhula wa mwisho wa elimu mwaka huu.
Huku wanafunzi wakijiandaa kufungua shule tayari kwa muhula wa mwisho wa masomo mwaka huu, KNUT imesema walimu wataweka zana zao za kazi chini hapo Septemba mosi, ikiwa ni wiki moja tu baada ya wanafunzi kurejea shuleni. Viongozi hawa wamesema mgomo huo utasababisha madhara, haswa ikizingatiwa kwamba muhula huu wanafunzi wanajiandaa kufanya mitihani ya kitaifa.
Tunawahimiza walimu wetu na wale ambao wanaungana nao waache kufikiria juu ya strike sana sana, kwa sababu hii third term ambayo watoto wetu watafungua ni ya mitihani.
Notisi hiyo ya mgomo ilitolewa na katibu mkuu wa KNUT Wilson Sossion kwa lengo la kushinikiza tume ya kuajiri walimu nchini TSC kuchekecha upya sheria zake ambazo zinaelezwa kuwakandamiza walimu, ikiwemo uhamisho wa walimu.
We shall organize and organize and oppose what we have not been consulted.
Lakini hatuwezi kuwa tunaamka kila asubuhi mgomo, kila asubuhi mgomo. Hata hiyo migomo basi itakosa maana katika nchi yetu ya Kenya. Kwa hivyo ningependa kuuliza pia Bishop, kwa kukuunga mkono walimu wetu na ambao wanaongozwa na viongozi wao wa KNUT waweze kukaa chini na serikali na ndio waweze kuongea, waweze kusikizana. Na tunajua ya kwamba panapo kuongea lazima kunakuwa na kusikizana.
Wito wa viongozi hao wa Nyeri unajiri siku chache tu baada ya Rais Uhuru Kenyatta kuiagiza Wizara ya Elimu kuchunguza upya mpango wake unaoendelea kutekelezwa wa kuwahamisha walimu kutoka maeneo ya makwao kuhakikisha kwamba familia zao haziathiriki.
Delocalization program. Kwa nini mnacheka? Has created, and I emphasize, has created some unforeseen challenges that have in some instances affected some teachers' families. We are reviewing the policy guidelines to ensure that this policy is not implemented to the detriment of families.
Na mtazamaji, muda wangu umenipa kisogo, lakini kabla yangu kuondoka kuna swali ambalo nilikuwa nimekuuliza katika sehemu ile ya maoni yako, na licha ya kwamba nimeweza kusoma maoni mawili matatu hivi kutoka kwa watu ambao wanatazama kutoka maeneo mbalimbali, niruhusu niweze kusoma mengine. Na swali la leo lilikuwa wananchi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, je, wanafurahia matunda ya umoja huo? Kuna huyu ambaye anasema Nikolo wa Kitale, anasema kwa kweli hakuna kitu ambacho kinawasaidia wananchi wale wa chini. Na mwingine hapa anasema tunafurahia sana kwa sababu bila umoja hakuna maendeleo Afrika nzima. Fasad Mugambwa, Mfangano Island, ndivyo anavyosema huyu. Na pia kuna mwingine ambaye anasema Gabriel K, umoja huo ni wao, faida pia zao, mwananchi wa chini hasaidiki na lolote, ndivyo anavyosema huyu. Na mwingine hapa ambaye anasema ikiwa Kenya basi tungekuwa tunaiga mengine tungekuwa mbali, anasema ni Shadrack kutoka kule Ugunja. Na pia kuna mwingine hapa ambaye anasema ya kwamba tuko mbele pamoja katika umoja huo, licha ya kwamba hajasema lake jina wala kule ambako anatoka. Anasema nimefurahia sana ushirika huo. Ni Marauni wa Twiga kutoka kaunti ya Trans Nzoia. Yeye anasema ya kwamba ameweza kufurahia sana umoja huo wa Afrika Mashariki. Na pia kuna mwingine hapa ambaye anasema ya kwamba ni Felix, anasema ya kwamba kwake hakuna lolote lile ambalo amesaidika kwalo kwa sababu anasema hamna kazi, ndivyo anavyosema hapa. Na pia kuna mwingine hapa ambaye anasema hakuna manufaa yoyote, anasema Agri Nanjo wa Chekalini kule Lugari. Na pia kuna mwingine hapa ambaye anasema hatuvuni kabisa kwa sababu ufisadi umejaa sana hata kwa watoto wadogo tu, anasema ni Gilbert. Na pia wa mwisho hapa ambaye anasema kwa kiasi fulani tunasaidika, ila kuna mengi ambayo yanafaa kufanywa ili kuhakikisha kwamba Mkenya wa kawaida na pia raia wa mataifa hayo mengine wameweza kunufaika. Mwingine anasema sisi wa Kenya tunaona mipaka ina matatizo na kama haitaweza kushughulikiwa vile ambavyo inafaa, kwa hivyo umoja huo hautatusaidia. Lakini kuna mwingine ambaye anasema ya kwamba amesaidika sana, anasema ya kwamba ni Isaac Kutoka maeneo ya Bungoma. Na yote 9 10, mtazamaji, kufikia hapo la ziada sina ila kuondoka, na nashukuru sana kwa wote wale ambao wameweza kufanikisha taarifa za leo, na pia kwa niaba ya mwenzangu katika lugha ya ishara Gladys Udur, langu jina linasalia lile lile Wilson Kamiti. Kesho ni ndani ya kipindi ambacho nakipenda sana kuanzia mida ya saa 12:30 alfajiri, kipindi cha Sabalheri. Tukutane wakati huo. Mwenyezi Mungu akulinde na akuhifadhi. Kwa heri.